Lakini niwaombe wataalamu nyie ambao mnahusika kuchakata, kwanza simameni wawaone wote ambao mnahusika kuchakata mikopo hii. Hawa si mnawafahamu? Ndio. Sio kwamba mnawafahamu wote, unafahamu yule ambaye ulipitia kwake, si ndio? Ndio. Sasa nimewasimamisha hapa kwa sababu moja. Napenda tunakoenda huko mbele mjaribu kuchakata kuona mikopo hii tunayotoa inajibu pia hata mahitaji ya vitu ambavyo wakifanya kweli vinatija na wataweza kufanikiwa. Soma na wanataaluma zao. Nataka nione mikopo inayotolewa inakwenda kujibu tatizo la ajira kwenye taaluma za watu. Na nielewa vizuri? Mikopo inayotolewa ikajibu tatizo la ajira kwa taaluma watu walizosomea. Hebu tusaidieni kufanya uchambuzi mzuri wa aina ya miradi ambayo hata ndani ya jamii mtu akifanya inalipa. Hatuoni fursa. Ndio maana watu wengine huwa wanalalamika, wanasema Wachina wamekuja wamefanya biashara fulani, lakini mpaka Mchina afanye hiyo biashara. Hivi nyie mlikuwa wapi? Yaani mpaka atoke China umbali wote aje kuiona biashara hapo kwenu hapo. Yaani nyie hamna macho kweli? Wataalamu jaribuni kuchanganua. Hii ni miradi, sehemu ya miradi ambayo miradi iko.
Tunakwenda kuwaibua vijana ambao wao wamehitimu fani mbalimbali na wapo mitaani wanasubiri tu ajira labda za serikali. Kwa hiyo tutakapowapelekea elimu hii na fursa hii kwamba waweze kuungana, tunaamini ya kwamba basi vijana hawa wataibuliwa na ajira nyingi zitatengenezwa na wao wataweza kujiajiri na kuweza kuajiri vijana wenzao wengine. Kwa hiyo sisi kama maafisa maendeleo tunakwenda kuwaelimisha wananchi wa Chunya ili waweze kutengeneza vikundi vya kutengeneza bidhaa mbalimbali ambazo zitapatikana katika halmashauri ya wilaya yetu ya Chunya, hususan vijana, na wao wakaweza kupata faida kubwa zaidi.
Baada ya kamati zote kupitia na kuhakiki vikundi hivi, ilipendekeza shilingi milioni 320 zitolewe kwa vikundi 31. Mikopo hii inatolewa bila riba. Vikundi vilivyopendekezwa vinajihusisha na shughuli mbalimbali zikiwemo za usafirishaji, uuzaji maduka, uuzaji wa magenge, ununuzi wa dhahabu, ununuzi na uuzaji wa nafaka, uuzaji wa vinywaji.
Sisi kama vikundi tunaahidi kwamba tutakuwa waaminifu, na kwa sababu umetoa ruksa kwamba mkiwahi mapema kutimiza mikopo hii kuna nafasi njema tena inatujia. Mungu awabariki sana.
Kwa kweli tunashukuru, tunaenda kutekeleza kwa sababu mtu anapokuonyesha njia ya mafanikio lazima ufate. Kwa hiyo sisi tumeshaonyeshwa kwamba kuna njia ya mafanikio, kuna fursa ambayo unaweza ukafanya. Kwa hiyo kwa kuwa sasa tayari tumeonyeshwa hiyo fursa, kwa lazima tuifanyie kazi, tunufaike sisi kama sisi wakazi wa wilaya ya Chunya.
Endelea kutufuatilia kupitia YouTube ambako tunapatikana kwa Chunya DC Online. Website ama tovuti tunapatikana kwa www.chunyadc.go.tz, lakini Instagram tunapatikana chunya_official.